Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tunaelewa hilo, tunaelewa rekodi ya michezo iliyopita dhidi ya Al Hilal, na mimi mmoja alikuwa shuhuda, japokuwa sikupata nafasi ya kucheza, lakini mimi naamini sasa hivi tuko bora. Kama tutakuwa tutaenda kujitoa, mimi naamini tuko bora. Kwa hiyo na mimi nitaweza kupata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mlishacheza naye, bila shaka mnajua ubora na udhaifu wao. Hii mnaitumia kama homework kwenu kujiandaa vizuri.
Nadhani mwalimu anaona na sisi kila siku tunazidi kuona udhaifu na pia ubora wao. Kwa hiyo tupo katika hiyo mipango na kuhakikisha tunaenda kufanikisha hili jambo.
Pengine kipi hasa mnahusiana kwenye mechi hizi za ligi ya mabingwa, hususan kwenye hatua robo finali, hatua ya makundi ile kwenda robo finali?
Sorry, vipi?
Kitu gani ambacho mnazungumza sana nyinyi kama wachezaji kwenye hatua hii ya makundi, kwa sababu msimu uliopita mliishia robo finali?
Nadhani kwa sasa hivi ni kuhakikisha tunaenda robo finali. Kwa hiyo tutahakikisha michezo yetu ya mwanzo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani, hata tukiwa away. Kwa hiyo ile tumejizatiti, kwa hiyo tutalifanyia kazi na tutajitoa ili mradi tuweze kufanikisha hilo.
Bacca, nataka nifahamu nyinyi kama wachezaji ambao ni wazoefu kuliko mwalimu ambaye mwalimu ni mpya, na katika michuano ya kimataifa mmefanya vizuri katika misimu miwili mfululizo. Bila shaka sasa hivi malengo yenu ni kwenda mbali zaidi. Mmejipangaje? Maanake timu nyingi zitakuja kama kuwakamia, maanake kujipanga, kwa sababu wanajua Young Africans ni bora zaidi.
Kwanza mimi naamini mwalimu ni mzoefu, japokuwa sio hapa kwa sababu mpira ndio ule ule. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu mzoefu, lakini jingine ulizungumzia kitu gani? Sorry.
Nimezungumzia timu
Aha.
Malengo yenu yani na kukamia.
zinazokuja hapa, yaani nyinyi kama wachezaji mnazungumza vipi? Kwa sababu tunaona katika misimu miwili mmefanya vizuri, wanajua ubora wenu, kwa wanakuja bila shaka watakuja kama kukamia fulani.
Na okay. Mimi naamini sisi tunaelewa hizo changamoto, hizo ni changamoto katika mashindano makubwa kama yale. Kwa hiyo sisi tutabadilika kulingana na mpinzani, lakini mwisho wa siku kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Yeah.
Bacca, ulikuwa na ndoto za kutaka kuwa mfungaji bora, lakini tangu ufunge kufunga tena ni kama wapinzani wameshtukia ile mitego yako, kila ukienda kushambulia wawili watatu. Vipi, imekuwaje?
Kwa kweli ni kweli hiyo mipango ipo, lakini nadhani walishtukizia mtego. Kwa hiyo huko kimataifa tunaenda kimya kimya, kwa hiyo sielezee, lakini acha tuone effort itakuwa nzuri.
Haweki malengo ya kimataifa,
Malengo yapo, lakini siwezi kuweka hadharani. Si unajua watu wataanza kushtukizia mitego.
wenzio washaanza kufunga sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda silence killer.
Kwa hiyo kuanzia mechi za makundi unataka kuonyesha ubora wako wa kufunga,
Kuna kitu tu kitakuwepo inshallah. Tuwe hivyo inshallah.
Bacca, kuna mtu anamtaja sana kule kwenye timu ya Hilal, Abdulrahman, kapteni wao yule, na mara nyingi ikitokea watu wakimtaja wakimzungumza anapotea mbele yao.
Yeah.
Safari hii vipi huyo Abdulrahman?
Mchezaji mzuri kwa sababu nishamuona muda mrefu, nishabahatika labda kumshuhudia nikiwa Yanga, na pia nilikuwa benchi nakumbuka. Alitufunga hapa nyumbani, nadhani pia kwao kule alienda kutufunga. Lakini sisi kama wachezaji kiujumla, pamoja na defense yangu tukiongoza na kapteni, mimi naamini tunakuwa bora kwa kila mchezaji, sio kwa striker wao, kwa kila mchezaji tutakuwa bora kuhakikisha tunalinda lango letu na kupata clean sheet katika kila mchezo inshallah.
kwamba safari hii hamwezi kumruhusu tena
Sio hatuwezi kumruhusu, hatuwezi kuruhusu kitu chochote ambacho kitatuharimu lango letu.
yoyote.
Kwa hiyo sisi hilo ni jukumu letu.
Umezungumzia hapo kwamba sasa hizi ni kama umeshtukia mchezo wako wa kufunga. Ni kama wakati unapata nafasi ya kufunga magoli mawili kuna utofauti na baada ya wewe kusema unataka kiatu, kwa maana upinzani wako.
Mi baada ya kufunga yale magoli mawili niliamini kila mechi naweza kufunga na ipo hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati za mpira zinakuwa hivyo. Kwa hiyo tuendelee na mwendelezo mzuri, mimi naamini nitapata kufanya effort kuhakikisha kila mechi inakuwa bora inshallah.
Unatamani kuweka rekodi kimataifa pia.
Natamani sana, natamani sana. Kwa hiyo swala la muda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Lolote kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo huo?
Mimi naamini ni wakati wao huu mashabiki.
Mnasumbua.